Habarini.
Nzuri.
Leo hapa nipo na sister ambaye ni mtawa, atajitambulisha, lakini vile vile tupo katika kaburi la padri wetu ndugu yetu Father Raymond Saba, lakini vile vile huyu hapa ni dada yake na ni mtawa. Unaweza kujitambulisha sister?
Mimi kwa majina naitwa Sister Theophila Saba, ni dada wa Padre Raymond Saba, pia ni mtawa wa shirika la Bene Maria.
Ndio, ndio,
Ninafanya utume wangu katika hospitali ya Kabanga kama daktari.
ndio. Kwenye familia yenu mpo wangapi kwanza?
Kwenye familia yetu tupo watoto 9, wasichana 5, wavulana 4.
Ndio, ndio,
Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa na Padre Raymond Saba alikuwa ni mtoto wa tatu kuzaliwa.
ndio. Na katika familia nafahamu baadhi, Father Saba alikuwa pale seminari wakati niko seminari mwenyewe, lakini Alexander na familia naye, niko na familia naye, lakini katika watu ambao katika dini, katika utawa, wewe na Father ndio mlikuwa katika, mmoja ni padri, mwingine ni sister.
Ndiyo.
Hakuna mwingine ambao yuko ni sister au padri mwingine.
Hapana.
Wewe ulijisikiaje siku ambayo kwanza nani alianza kuwa, wewe ulikuwa ni sister kabla ya yeye, naamini hivyo.
Ndiyo.
Ulijisikiaje siku hiyo ambayo kaka yako anakuwa padri?
Kwa kweli siku ile nilifurahi sana.
Ndio.
Nilikuwa na furaha isiyo na kifani.
Ulikuwa tayari uko Kabanga hapa hapa ulikuwa?
Mimi nilikuwa wakati huo sikuwa hapa Kabanga, nilikuwa shuleni na nilikuwa sekondari ya Mabamba ninasoma.
Ndio.
Lakini nilipata muda wa kwenda kusherehekea sherehe yake ya upadrisho wake na misa yake ya shukrani ambayo ilifanyika pale Katubuka.
Ndio. Wewe wakati mnakuwa kama watoto familia moja, katika familia yenu yeye alivyoanza kwenda seminari, na ulikuwa unamuonaje kwamba kama mtoto, kama kaka, lakini kama mseminari kabla hajawa padri?
Kwa kweli Padre Raymond Saba kabla hajawa padri tulikuwa sana karibu, tulipendana sana, na alipokuwa ameenda seminari, alisomea seminari ya Ujiji. Ni mtu ambaye alikuwa na upendo mkubwa hasa kwa wanafunzi wenzake na alikuwa na huruma sana. Kwa sababu nasema hivyo kwa kumuomba mama baadhi ya vitu ambavyo alipewa wakati anaenda shule, lakini anaporudi anakuwa hanavyo. Na anadai kwamba mama, mimi nimewaona kwa kweli kuna watoto wengine hawana shuka, hawana kiatu, kwa kweli nimeamua kuwapa.
Ndio.
Sasa wewe umewapa itakuwaje? Anasema mimi najua utanitafutia vingine. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa akirudi, yani kile alichopewa mara nyingi alikuwa harudi nacho. Anakigawa kwa ajili ya wale alikuwa anaona kwamba wanahitaji zaidi. Anasema mimi naona naweza nikapata, lakini yule hata kienda nyumbani hatapata.
Ndio. Na wakati mnakuwa, kuna kitu kimoja ambacho ni tofauti sana kwa kaka yako ambaye ni padri. Stali yake ya kuongea haikubadilika tangu yuko flat, tangu yuko seminari, kwa sababu nafahamu tangu yuko flat mpaka anakuwa padri, kuna stali ya kuongea ya upole fulani na uwezo mkubwa wa kusikiliza. Je, hiyo ilikuwepo tangu nyumbani au ni baada ya kwenda seminari ikajibadilisha?
Akiwa nyumbani kwanza alikuwa mtundu. Alikuwa wakati mwingine akienda shule, tumesomea shule ya msingi Katubuka, anarudi hana madaftari. Wakati mwingine mpaka baba anamfungia ndani, alafu sisi tunachukua matunda tunamrushia.
Ndio.
Alikuwa mtoto tu kama watoto wengine.
Kama wengine. Ndio. Wewe kuwa sister naye kuwa padri, unaona kwamba iliongeza bondi yenu kuwa kubwa zaidi au?
Kwa kweli ilikuwa kubwa zaidi. Tena bahati nzuri mimi nikiwa katika nyumba ya malezi na yeye alikuwa formation pale Kidahwe, pale seminarini Kidahwe.
Ndio.
Mara nyingi mno tulitembeleana, tulifanya picnic pamoja, vitu kama hivyo. Na kweli alikuwa rafiki yangu wa karibu sana sana. Alinipenda sana na mimi nilimpenda.
Sisi kwanza tunashukuru sana kwamba familia yenu kuwa pamoja naye kumsaidia, kwa sababu tunavyozungumzia wito ni kwamba mtu anaweza kuwa na wito, lakini familia ina nafasi kubwa sana. Kuanzia mzee mwenyewe, mama na wanandugu wote kumpa ile support, kumuombea.
Ndiyo.
Hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho tunashukuru, tunasema ni zawadi kubwa ambayo imeweza kutupa watu, sio watu wa Kigoma tu, taifa kwa ujumla.
Ndiyo.
Lakini katika kusema mtu wa Kigoma, mapadri kutoka Kigoma mjini ni wachache sana. Yani kutoka mjini tunazungumzia marehemu Padri Buhanza, tunamzungumzia yeye, tunazungumzia Sabas, Father Sabas, na wachache sana. Kina Father Dabali ni wachache sana. Wewe na kuwa kama sister kutoka mjini, mnaonaje utofauti au ni kwamba sijui niseme kwamba mlitumia nguvu ya ziada kusali zaidi na kuomba Mungu zaidi kuweza kutuwakilisha au ilikuwaje?
Kwa kweli nadhani wito ulijengwa tangu tukiwa watoto.
Ndio.
Sisi tangu tumezaliwa, tulivyokuwa na akili, mara nyingi baba yetu alitupeleka kanisani.
Ndio.
Kila siku tulisali misa ya asubuhi.
Ndio.
Kila siku tulitembea, tulikuwa tunaishi pale Mwanga, tulikuwa tunatembea kwa mguu kwenda jimboni, tunasali misa. Lakini hata tulipohamia Majengo, tulikuwa tunatoka Majengo kwenda Kigoma mjini kwa ajili ya kusali misa. Na mara nyingi kwa kweli mimi binafsi nilipoona masista nilikuwa namuuliza baba, hivi mtu anakuwaje sista?
Ndio.
Ndio alikuwa maswali yangu. Na mtu anakuwaje nesi? Kulikuwa na vitu viwili hivyo nilikuwa naviuliza sana. Baba alikuwa anasema soma sana utakuwa sister. Soma sana utakuwa nesi. Yaani hayo ndio yalikuwa majibu yake.
Ndio.
Na mara nyingi tulikutana na katekista mwanamke, nadhani mwanamke wa kwanza jimbo la Kigoma, alikuwa anaitwa Benedetta.
Ndio. Benedetta. Na mfahamu alikuwa mamangu wa ubatizo. Amekuwa ubatizo karibia watoto wote wa Mzee Makulilo wa kike na wa kiume, yani amekuwa pale. Ya yeye na mzee na Aaron, Aaron nani Tambika, sikumbuki jina lake.
Basi mara nyingi alitutia moyo
Walikuwa wanakaa pale Mwanga kwenye kale ka mlima pale.
Ndio, ndio. Mama bibi yule alikuwa akimuona baba anamwambia kwa Kiha, sewa wapadiri na basista. Sewa wapadiri na basista. Kwa kweli alimpa baraka baba. Bahati nzuri mimi nikawa sister na baadaye Father Ray akawa padre.
Na umekuwa sister kwa miaka mingapi?
Nina mwaka wa 22 sasa.
Hongera sana.
Asante sana.
Unawaambiaje watu ambao wana wito wa kuwa masista? Unawapa ushauri gani?
Ninawashauri kwamba maisha, kwanza wito ni zawadi.
Ndio.
Wito ni zawadi, vile vile wito unatunzwa. Kama mtu anajisikia ana wito, ni vizuri aitikie ile sauti ya Mungu anayoisikia ndani yake, lakini pia si kuitikia tu, bali kuitunza, kuendelea kuwa karibu na Mungu, kusali sana, kuomba Mungu amsaidie.
Ndio. Sasa hivi tuko katika kaburi la kaka yako ambaye ni father.
Ndiyo.
Na wewe sehemu ambayo unafanya shughuli zako na shughuli za kiroho ni hapa pa Kabanga.
Ndiyo.
Je, unaona kwamba unafurahi kuwepo jirani hapa kupata fursa ya kuwa kila wakati ukitaka kuja kuongea na kaka yako ambao ni father, unakuwa na fursa ile pale?
Kwa kweli mimi nilifurahi sana kwamba Padre Raymond amelala hapa Kabanga, mahali ambapo na mimi nafanyia utume. Kila siku asubuhi kabla sijaingia kanisani kwa misa, lazima nipite mahali hapa, nimsalimie, nisali kidogo, nimuombe. Na mara nyingi na nikipata taarifa, watu rafiki zake wengi wananipigia simu kutoka Dar es Salaam kuniambia, sister pole, tutakuja Kabanga kumuona Father. Ninakuja namwambia, nasema Father, rafiki yako fulani amekusalimia, angependa kuja kukuona. Hivyo ndivyo ninavyofanya kila siku.
Na unawapa ujumbe gani kama unavyozungumza marafiki, lakini watu wote ambao father ameweza kuwagusa kwa namna moja na nyingine katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania, unawapa ujumbe gani?
Kwa kweli ujumbe ninaowapa ni kwamba tuendelee kumwenzi Father kwa mazuri yale aliyoyafanya, na hasa katika kusali Rozari Takatifu, katika kuabudu Ekaristi Takatifu na katika kulisoma neno la Mungu. Alisisitiza mambo hayo mahali popote pale alipokuwa. Kusali rozari, kusali rozari mara nyingi, hata kama huna rozari, vidole vyetu hivi ni rozari.
Mungu ametupa 10 kwa sababu maalum, si ndio hiyo?
Ndiyo.
Kitu kingine ni kwamba familia yenu ina wasomi wengi. Father alikuwa ni mmoja mtu mwenye kipaji cha ajabu sana, na katika kusoma kwake aliweza kukaa Vatican kwa muda wa kutosha na kusoma mambo ambayo tunasema ni Ni degree maalum ya maandishi ya Baba Watakatifu, na ametoa na kitabu, na alikuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu, na moja kitu alichokifanya aliweza kukusanya matamko yote na kuweza kuandaa kitabu kile.
Babu. Ndiyo.
Ule uwezo ulianzia vipi katika nyumbani? Kwa sababu tukiangalia wengine, wewe mwenyewe ni msomi mzuri, tukiangalia kina Alexander Saba ni wasomi wazuri. Hiyo unaonaje? Kwa sababu najua imetokea katika familia.
Kwa kweli nadhani Father alijijengea tabia ya kusoma tangu akiwa mdogo. Baba yetu alipenda sana kununua vitabu vya maisha ya watakatifu.
Ndio.
Tumekuwa pamoja tukisoma vile vitabu vya maisha ya watakatifu. Nadhani hivyo pia vilitujenga hata kukuza wito wetu, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu anayependa kusoma na ni mtu aliyekuwa smart sana, anapenda vitu ambavyo vinaenda vizuri kwenye mpangilio mzuri.
Na amefariki akiwa na umri mdogo, lakini kafanya mambo mengi sana katika ulimwengu wa kiroho kwa watu wengi sana na katika dini.
Ndiyo.
Wewe kama dada unaweza ukashangaa au hutoshangaa kumuona kaka yako ambaye ni padri anakuwa ni mmoja mbeleni kuwa mtakatifu?
Kwa kweli siwezi kushangaa kwa sababu daima alisema, mimi nipo hapa kwa ajili ya wokovu wa roho yangu na wokovu wa wale ninaowahudumia.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yake yote aliandaa kwa ajili ya wokovu wake. Na hilo pia nilishuhudia hata alipokuwa mgonjwa sana. Nilipomtembelea pale Bunju, nilikaa naye wiki nzima. Muda wote alikuwa akisoma vitabu vya maisha ya watakatifu. Kama hasomi anasali rozari, kama hasali rozari anaenda kwenye misa takatifu. Tulisali wote misa takatifu kila siku, japokuwa alikuwa hawezi kuadhimisha misa akiwa amesimama, lakini alikuwa anaketi kwenye kiti na tunasali pamoja. Akiwa na nguvu kidogo, tunatembea pamoja tukisali rozari hivyo. Kwa kweli hata katika maumivu makali alikuwa ni mtu wa sala. Kwa hiyo tunaona kwamba alikuwa anajiandaa, alijua kwamba maisha yake ni ya kupita, sio ya hapa, lakini kuna maisha mengine baadaye.
Sisi tunaomba hilo litokee, tupate mtakatifu wa kwanza kutoka Kigoma, na kama sisi waamuzi, lakini tunaona ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana katika ulimwengu wetu wa kiroho kwa hapa Tanzania kwa ujumla na duniani. Mara ya mwisho ulivyoongea naye alikupa ujumbe gani kwako wewe kama dada, kama mtawa, lakini vile vile kwa sisi wa Tanzania au Wakatoliki kwa ujumla?
Kwa kweli mimi nilipomtembelea mara ya mwisho hatukuongea sana. Alionekana kwanza yuko dhaifu. Mimi nikawa nimemwambia Father, inaonekana damu ni kidogo, labda ingepaswa uende hospitali wakuongezee damu. Akasema mniambie kwanza damu hii inaenda wapi. Akasema hivyo kwa utani na kwa kucheka. Tulikuwa tumeenda na sister mwingine na mdogo wetu Zawadi ambaye mtoto wa baba yetu mdogo yuko kule Dar es Salaam. Tuliongea hivyo, tulicheka, tulifurahi. Akasema sasa hivi na nafuu sana na ninaweza hata kuwasindikiza wakati mnaondoka, na kweli alitusindikiza kutoka gorofani mpaka tulipoondoka. Kwa kweli hiyo ilikuwa ni wakati wa mwisho tulioongea, na katikati kabla hajafariki nilikuwa nikimtafuta kwenye simu, simpati.
Ndio.
Simu inaita hapokei simu. Isipokuwa mdogo wetu aliyemtembelea siku ile, kwa kweli alimwambia maneno kwamba jamani, mpendane.
Ndio.
Ndio maneno aliyosema.
Sisi tutazidi kuenzi yale yote ambayo ameyasimamia, lakini vile vile kubwa zaidi tutazidi kumwombea kwa maisha. Tunaamini kwamba yuko huko na yeye anazidi kutuombea sisi, tutaendelea kumwombea na tuko pamoja wewe kama familia, na tuko pamoja na kanisa Katoliki na jimbo kwa ujumla. Asante sana sister, Mungu azidi kukubariki.
Amina.